Yes, good morning, sit down. Habari zenu? Za siku, za likizo. Okay, sawa. Mnajua mimi ndo mwalimu wenu mpya wa informatics, natokea Burundi. Kwa majina naitwa Raoli, ndo majina yangu hayo. Nakaa hapa zone ya kwanza hapa. Zone ya kwanza hapa. Kijiji cha BN.
Pacha wasiofanana.
Walimu, si mada kujitambulisha hapa sasa tutaki kama vipi mambo ya kujitambulisha, toka wende. Sisi tunachotaka hapa wewe tufundishe tu. Au sio mazee?
Aende atoke.
Zake, sasa tutaki. Ish.
Angalia darasani.
Haya basi sawa, haina shida. Kwa majina yangu mimi hivyo hamyataki, si ndio?
Ndio.
Hakuna hata jina lako.
Haya basi twende basi moja kwa moja. Informatics kwanza, yani tutazungumzia unaposikia informatics ni hivi vitu hivi hapa. Kompyuta, sijui simu, hivi vitu vya teknolojia hivi. Ndio informatics yenyewe na ndio ambavyo tutakavyo hapo hivi ni kubase navyo. Sasa kabla kwanza yote tunataka tujue kwanza historia kwanza ya informatics. Informatics kwanza ilianza mwaka gani? Tunazungumzia kuhusu swala la kompyuta. Kompyuta ilianza mwaka wa 1958 na jamaa mmoja hivi Mjerumani ambaye aitwa Pascal, sio Pascaline vijana, toka Ujerumani. Ambaye itakaa hapo hivi ni kumzungumzia. Hiyo ni kama vile ni historia ya kompyuta. Na mimi ndiye mwalimu wenu kweli, tutakuwa na nyinyi mwaka wote mzima kwenye subject ya kompyuta.
Samahani kidogo. Mwalimu, huu mwaka ulikuwepo mwalimu? Au unatamsha uso darasani tu?
Yaani darasa cha Mungu. Hey, cha Mungu mtanichosha.
Swali mwalimu, ulikuwepo? Tuambie vizuri mwalimu.
Oe! Mtoto mkali, mtoto Mnyamwezi. Hebu toka hapa wewe. Toka kwa star. Kaa kwa Mnyamwezi.
Oya darasa eh. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ah, makofi kwake jamani. Ah. Jamani huyo ndo
Queen! Ah, kumbe darasa ndivyo mlivyo hivi.
Ndio.
Ndio kabisa.
Jamani, mimi nilikuwepo. Yaani mmenishinda tabia.
Wanafunzi. Wanafunzi. Eti mimi naitwa Rauli, naishi sehemu fulani. Jamani, mmemwelewa?
Wasema hajasema hivyo mwanetu, hajasema hivyo.
Amesemaje wanangu?
Pia Raoli. Hapa msiseme sijui Pascal. Inaitwa Pascal wanaume.
Oya wanangu, mimi sikuelewa sehemu moja wanangu. Hapa ameandikaje wanangu?
Ngoja nikuelekeze sijui eti juu ya informatiki.
Ndio wanangu.
Alivijua wapi?
Ah, mwanangu, wewe mjuaji mwanangu.
Eh? Alivijulia wapi naelekeza?
Wewe mjuaji. Darasa eh.
Huyu ni mwalimu wa bangi.
Darasa eh. Kwanza leo wanangu, hatuhitaji mwalimu darasani mwetu. Sio hivyo? Ndio. Ah, mimi naondoka.
Yes, good morning, sit down. Jambo tena kwa wote? Ndio. Huyu hapa ni mwanafunzi wetu mpya huyu ambaye tumemleta hapa. Anaitwa Salva. Tuombe ushirikiano wenu jamani, ili darasa ni la watukutu. Wengi walikuja hapa hivi ni kwa ajili ya kusoma. Mzazi anakaa kule nyumbani, anajua amemtuma mwanae aje asome. Ila nyie sasa mlivyokuwa vichwa ambavyo venyewe havielewi. Kwa hiyo jamani, huyu tutakuwa naye mwaka huu, bado ni mgeni, tuombe ushirikiano wenu, sawa? Haya, nenda kakae. Jamani, kama jinsi nilivyokuwa nimesha hapo kujitambulisha juzi kati vile nilisema mimi ndiye mwalimu wenu wa informatics. Tutakuwa na nyie mwanzo mpaka mwisho. Informatics kwa hapa. Kifupi chake wakati tunaongea tu info. Na tunataka kwanza turudi vile ambavyo tulivyo hapa hivi ni kujifunza juzi. Kama kweli vimeingia, isije kuwa eti tunaendaenda baadaye kwenda fika mbele tumekwama. Tumeanzia kwenye historia juzi na tunarudi tena hapo hapo. Tunauliza swali kwa darasa. Tulisema informatics ilianza mwaka gani? Kwa darasa yote nzima. Okay? Sema.
Mwaka wa 2000.
Mwaka 2000. 2000 hiyo. Vitoto vya 2000 nimeshavipata. Tulieni. Tulia. Nani? Haya.
1334.
3 3 4. Atasa. 1300. Ah, mambo ya ajabu. Umeona sasa darasa lenyewe ni vurugu tu kusoma msomi. Nani mwingine? Kijana pale.
Mwalimu, mimi na akili nyingi sana. Mwaka mwalimu nimesahau.
Umeona sasa? Vichwa maji. Wa mwisho wewe. Okay, jibu.
Kidole hivi kubegi.
Mwaka 1028.
Mwaka gani?
1028.
1028. Hey. Mbona wajua nyie ni vurugu tu. Nani mwingine wa mwisho tumalizie? Nani mwingine wa mwisho? Aya, simama.
1958.
1958. Jamani.
Mwalimu.
Mtaelewa. 1958. Afu tena mbaya zaidi, jibu limetolewa na mgeni ambaye ni Salva. Na nyote hivi na mlikuwepo hivyo hiyo siku. Mnakakaa hivyo vitu kelele tu darasa lenyewe kabisa ovyo. Aya sasa baada ya hapo mtunzi ni nani? Ali hapa hivi kuvumbua kwanza. Jina
G Fonolizi.
ndio tulisemaga siku ile. Uongo. Nani mwingine? Karibu.
Mwalimu Pandiji.
Pandiji. Oh, wewe unataka tubebe India wewe. Kiongozi kule.
Jina Pierre mwalimu.
Pierre. Nani mwingine? Karibu.
Masia.
Mwingine karibu.
Imola Drip.
Mbona drip kaa chini wewe. Wa mwisho. Karibu.
Pascal.
Pascal, tumpige mikono. Pascal. Jamani. Ndio mgeni mwenyewe huyo. Amjisikia aibu wa baba wazima na dada wazima. Shida kelele tu lakini kusoma Mimi nasema tatizo ndio ambacho ndicho hivi mkiongea. Na leo tutakuwa na topic mpya ambayo tutakayozungumzia kwenye hii informatics yenyewe. Kuliundwa aina ngapi za kompyuta na mpaka sasa hivi ziko ngapi? Na tumeshawajua ilikuwa ni mwaka 1958 na mbali aliyounda ni Pascal. Kwa leo tutajifunza kitu kingine kipi, yani topic nyingine mpya kuhusiana na masuala ya informatics. Sawa? Ndio. Ila pamoja na yote leo nitawapa homework ikiwa inaitwa devoir à domicile kwa Kifaransa, maana wajua nyote vichwa vyenu si vilivyo. Leo tunatoa homework. Homework ya leo, kaeni kimya vijana.
Karibu kwetu. Na mwe ndo mnapendeza pendeza, mko nenda wapi?
Tuko
Karibu kwetu kwe.
Asante. Kwanza nakumbuka. Kesho tuko na olere jana.
Kwanza mimi vya uleri sijui hata, yani sijui hata kesho tutaanza na nini, tutamaliza nini.
Nakumbuka kesho tuko na angle.
Na waangle mwenyewe kwanza. Sitaki hata namuelewa. Sijui.
Mie?
Sielewaki hata.
Alafu matematiki.
Akiingia mimi natoka zangu nje.
Yaani mie anachanganyaga akili zangu kabisa.
Sio shida zangu hizo.
Hesabu sasa ndo haswa mie.
Hey.
Vyote.
Kisha huko sasa ndo usisemi huko.
Yaani
Yaani sepa tunakwaka ni tuingie tutoke, tuingie tutoke.
Manake hapa hivi abingiaki abitokaji.
Aha, kwanza nakumbuka shoga yangu. Kale kuna kamoja kadada hivi tunakuwa nasoma nako.
Salma.
Aha, huyo eh.
Manake akiingia anatoka. Akiingia anatoka. Niye na brandi. Niye na nini?
Kama ndo Salma. Salma huyo.
Amefanyaje?
Kanajikuta yani nakwambia yeye tu, yeye tu. Akishaingia yeye tu, yeye. Hakiingia masomo nakwambia ni yeye tu na hapa.
Shoga yangu.
Hana ni kujipandisha. Lakini
Na mie wewe
Tutamshusha.
mnakuwa namuona aje kwanza mwe?
subiria, tutamshusha.
Tutamshusha.
Sana jifaa anakuja moto, anakuwa anaonea mwenzake.
Hiyo sio shida zetu.
Asubiri. Yee.
Asubiri tutamuonesha mwenyewe.
Sio shida zetu. Ingekuwa hata basi anajibia kama mu nani mklasi. Yaani hapo ndo ningekuwa nashituka na mimi kidogo, lakini akili kama zetu zimelala.
Anakuwa afadhali hata sie tukikuwa jiografia tunaelewa, lakini anajipandisha, anakuja na kaika jipe kajenzi, anakuja
Yaani unamuonaga na wewe. Kwanza anachota
Yaani yeye
kondo anatoka huko ni yeye na fujo tu, manake hako kinapatana na watu. Jamani, na wale machawa wake sasa.
kwanza
Asubirie tunakuja tutamkomesha.
ni ana mapambe machawa, ni yeye akipita mbele hapo unaona
kwanza mwenyewe anaongea TV, mimi matematiki inanichanganya akili sana. Mwangalia na mshona mpandisha.
Yii nini yenyewe anaelewaga?
abe nwe
Hakuna kindo anaelewaga. Anakuwa tu pale vile kujipandisha nani darasani, kujipandisha hii na hakuna hata kimoja kindo anaelewaga.
hakuna hata kimoja.
Alafu unaona jifafaa anakuwa anaongea na mwenzake, anakuwa manake anamuoneonea mwenzake. Sisi tunakuja kwa ajili ya ule kumuona.
Asubiri ataona,
Asubiria ataona.
sie tutamuonesha.
Anatujua si sawa.
Hongera zenu. Yaani mwenye ndio ambea mtaani.
Ulikuwa hujui. Eti anakuya ongera zenu.
Yee. Mnakakaa hapa mnamsema Salma. Kafanya nini Salma?
Lakini we
Unajikuta nani kwanza?
Nyie mnamjua
hata
Haogopeki.
Salma au?
Tunamjua, ndo maana
tunamjua.
Salma yupi?
umejifanya umekuwa kumbe mwenye chawa.
We anafikiri eti yeye asisemi ule kule kabla hajasema yeye kwanza.
Na hizi taarifa zinamfikia.
Na tukwambililia hapa hapa. Nenda peleka, sio shida zako.
Kwa nini nani?
Wewe
Ninaenda.
Wewe ni
ni chawa tu.
Peleka.
chawa,
Sawa,
Wewe ni chawa kama
utakosa kupeleka
mimi ni chawa lakini
chawa wengine.
aje? Nenda
ninaenda.
Peleka, peleka.
ukapeleke.
Ninapeleka.
Sasa hivi peleka au unataka tu nani tukulipia nauli?
Yaani mnilipie, mna hela?
Yes.
Mnilipie.
Sikia tena anaanza lomba hela.
Sio shida zetu.
Nyie mtoto nataka kunilipie, mnilipie sasa.
Peleka, peleka.
Maki napeleka, yani sicheleweshi.
Uchawa tu ndo unaikalia tu.
Peleka, njia sio mbaya, peleka, utajikwama. Wewe chawa, utakosa kupelekeaje?
Haujui. Uchawi wenye faida.
Hata Mungu eti
Anakuwa kulipa.
Wewe faida wapi?
hata Mungu eti tunapeleka tutaogopa.
Anakuwa kulipa. Wiki unapeleka lazima zifikie.
Hatuogopi, wewe peleka umbea.
Wewe ufikishie, peleka.
Peleka uchawa tu.
Mie niwe chawa,
Unajipandisha chawa.
Peleka bwana.
nisiwe chawa, napeleka.
Wewe ni chawa, ndo maana unapeleka.
Peleka.
Wewe
Napeleka.
Peleka.
peleka.
Kupeleka hadi kuna shida. Nitapeleka.
Wewe peleka tu.
Peleka.
Mimi mjui sana. Mnamsikia tu.
Tunamjua.
Tunamjua, ndo maana tunamteta.
Ah, pacha wasiofanana, ndugu waliotengana, kwa mazingira sitofahamu na kuishi pasipo kujuana,